Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Watukufu wa Islam na wapenzi wasikilizaji, watazamaji, nyote kwa pamoja hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo, siku adhimu kabisa, yaumu Arafa, siku ya Arafa. Alhamdulillah ni kwamba tunaendea katika siku adhimu, siku ya kuchinja Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, Eid ambayo munasaba wake unatoka kwa Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, ambaye yeye anajulikana kama ni baba wa imani, kwa sababu Eid hii ni Eid ambayo inapatikana kwa ile nadhiri ambayo aliiweka Nabiiullah Ibrahim ya kwamba katoa sana sadaka na akasema hata ningelipata mtoto kwa umri wangu nilionao wa utu uzima takriban miaka 80, lakini Allah akamjaalia akapata mtoto. Kwa hiyo akaweka nadhiri kwamba kwa jinsi ninavyotoa sadaka, nachinja mbuzi wengi, ng'ombe wengi, kondoo wengi, na natoa sadaka nyama yake kuwapa watu wenye mahitaji maalum. Watu walipokuwa wakistaajabu, akasema hata ningelipewa mtoto katika umri nilionao, basi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama angeniamrisha nimchinje, basi naye ningemchinja. Allahu Akbar! Ni imani ya hali ya juu. Sasa chukulia kwamba umri wake mzee huyu ulikuwa miaka 80, baadhi ya kila zinasema miaka 85, akajaliwa kupata mtoto kupitia kwa mama Hajir ambaye alikuwa ni mjakazi wake, akawa amemuoa mama Hajir. Allah akajalia akapata mtoto ambaye ni Nabiiullah Ismail alayhi salam. Sasa watukufu wa Islam, siku hii ni siku adhimu sana, lakini ina mkanganyiko baadhi ya watu, kila mmoja anafata vile anavyoamini. Lakini ukitazama katika madhhabu la Ansar Sunna ambayo muasisi wake ni Muhammad ibn Abdul Wahhab, yeye wao wanafata muandamo wa mwezi wa kimataifa, bimaana ya kwamba wao mwezi ukiandama popote pale wao wanafuata mwezi huo. Lakini sisi wa madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, lakini kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliposema, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi, maana yake tufunge pale tu mwezi utakapokuwa umeandama. Maana yake tayari tumeshapata nafasi ya kuingia ima katika mwezi mtukufu wa Ramadhan au mwezi wa Dhulhijja, na tufungue kwa kuona mwezi. Maana yake sisi tunafata katika taratibu hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ima wale ambao wanafata wao wanakuambia sisi tunafata kwa kufuata Saudia. Saudia wao wakiuona na sisi tunafungua, wakiuona na sisi tunafunga. Hawa sasa katika mtazamo wao ndio watu wengi wanachanganyikiwa katika hilo, na moja kwa moja wao wananasibisha ibada ya hija na funga hii ya sunna ya Arafa. Wanasema kwamba watu wanapokuwa wamesimama Arafa kule Maka, basi na wao wanatakiwa wao wamefunga. Ni hoja ambayo ukiitazama ndani yake haina mashiko. Kwa sababu gani? Nchi zote hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dunia hii ameiumba ipo katika hali ya Kurawia, kama mpira, mzunguko wa mpira. Maana yake upande huu unapokuwa mchana, maana yake upande huu unakuwa usiku. Sasa ukisema kwamba wewe unafunga kwa kunasibisha watu waliosimama Arafa na ndio unawasapoti ambao watu wako hija kule, maana yake hufati yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Wao kule wasiposimama pale Arafa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hija ni Arafa. Sasa wao wasiposimama Arafa, maana yake hawajapata hija kabisa. Lakini wewe ukinasibisha siku hii yaumu tasi' min Dhulhijja, siku ya 9 ndani ya mwezi wa Dhulhijja, maana yake unakuwa umekosea, hauendi vile Uislamu unavyotufundisha. Kwa nini tunasema hivyo? Nimeeleza mwanzo kwamba dunia hii iko katika mfumo wa kurawia, katika mzunguko wa mpira. Maana yake upande huu ukichukua tochi ukapiga upande huu, upande wa pili haupati mwanga. Maana yake ni kwamba upande huu linapopiga jua inakuwa mchana na upande huu kunakuwa usiku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya hivyo ili awadhulumu watu wa upande mwingine, kwamba wale wao ikiwa usiku wao hawatoipata Arafa, na haitokuja kuwezekana kwamba wao siku hiyo ikawa mchana, haitowezekana. Ina maana ila yaumu saa, mpaka siku ya Kiyama, ila yaumi saa, mpaka siku ya Kiyama. Hebu tazama ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Mwenyezi Mungu sio dhalimu. Mwenyezi Mungu kila mmoja anataka apate fadhila hizi ambazo zinapatikana kwa kufunga siku hii ya Arafa. Maana yangu kuzungumza hivyo ni nini? Kwa haraka haraka ukitazama sisi katika nchi ya Tanzania panapokuwa kwamba sisi ni mchana, wenzetu Marekani ni usiku wamelala. Mwenyezi Mungu sio dhalimu. Mwenyezi Mungu kila mmoja anamtaka apate fadhila hizi za siku ya mwezi 9 Dhulhijja, ambaye inajulikana kwamba ni siku ya Arafa. Na hii siku, watukufu wa Islam, ilianza toka kabla ya kufaradhisha hija, ilianza kabla ya kufaradhisha hija na ilikuwa ikifungwa siku hii. Sasa tazama, kama siku hii watu walikuwa ikifunga kama sunna, na muda huo nani hujaji ambaye anaenda kusimama katika mawanja yale ya Arafa? Maana yake hakuna mtu anayesimama isipokuwa Arafa. Siku hii mwezi 9 Dhulhijja ilikuwa ikifungwa. Sasa wale wanaofuata mtazamo huo, ukitazama kwa undani, pengine wana hoja zao zingine, lakini kwa hoja hii moja kwa moja inaonyesha ni kwamba wanatakiwa wafate muandamo wa eneo ambalo wapo. Siku ya 9 ndio inakuwa yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tufunge siku ya Arafa, na akaulizwa ni siku gani hiyo, akasema yaumu tasi' min Dhulhijja, ni siku ya 9 ndani ya mfungo 3 ndani ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi huu mtukufu ambao ndugu zetu ambao wamepata uwezo wa kufika katika mawanja yale ya hija, basi waende wakakamilishe nguzo hii ya tano ya Kiislamu. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, mkanganyiko huu sasa ulipokuja, ndio hapo unaona sasa wako watu baada ya kufunga tu, basi siku inayofuata kwa kawaida siku ya 10 ndio siku ya Eid al-Adha, ndio siku ya Eid ya kuchinja. Kwa hiyo sisi tunafata muandamo, ni namna gani umeandama katika nchi yetu ya Tanzania mwezi. Kwa hiyo tunafata ile tarehe ambayo umeandama mwezi na si vinginevyo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.